Kule. Sasa kwenye ngumi zimo chuma hiki hapa nacho six pack kama kawaida. Twende kwenye mzani, anaanza kupanda nani kwenye mzani hapo? Anayepanda ni Kibwana Shomari kwenye mzani. Kibwana Shomari kwenye mzani. King. King. Haya, ana ngapi hapo?
Hawa wamepropose kucheza lightweight.
Aha.
Kibwana Shomari amepata 60.5.
Haya, Kibwana tushuke.
60.5.
Haya, mpinzani wake leo Mamake wako uwanjani wako pamoja, huku wako tofauti.
Dennis Nkane
Ana ngapi hapo?
naye ametoa 61. Ni zaidi ya professional, ni lightweight imefika bila matatizo.
Je,
Kwa hiyo pambano lipo, pambano lipo.
fight ipo ipo? Jamani we, pambano lipo, shangwe nyingi. Nikisema kiwa nisikie she. Kiwa? Kiwa? Haya, njoni mtazamani hapa leo. Hamko uwanjani. Leo mko vitani. Anamwangalia anamwambia wewe beki wewe nitakufanya uwe forward kesho. Anamwambia wewe Nkane una hebu kimewaka. Hatari. Ghafla bin vu. Jamani. Anaambia uliuza mechi, uliuza mechi, ambia sikuuza. Uliuza wewe, tutajua kesho nani aliuza au la. Haya, kabla tunyanyue mikono juu kuonyesha pambano lipo. Semunyo ananyanyua mikono, jamani, shangwe nyingi. Chuma hiki hapa kipo. Young Africa wanakwambia na boxing pia wamo kama kawaida. Haya, turudi nyuma kidogo kwenye kivuli hapa.
Hapa tuwache hao wawili tu, wengine tusubiri. Tusubiri kidogo, mwache kocha apite. Mwache kocha apite, wengine tusubiri.
Asante DJ, asante DJ.
Tusubiri hapa jamani. Tusubiri.
Namuona Meja Semunyo naye yupo hapa tena.
Nipo. Nilimwona Pawa Ilanda hapo, simuoni.
Power Ilanda popote ulipo kwenye stage.
Simuoni. Nimemwona.
Nimemwona Mr. Joe all the way from Canada. Amefika na yeye Mr. Joe, mzee wa kickboxing yuko hapa. Akiwa na mshamba safi kabisa. Haya sasa, mafua, shughuli hii nzito. Tobo unapigwa, mtama unakatwa, kanzu unavishwa na ngumi zinapigwa.
Haya, asante. Haya. Mwache nani hapo pite toa.
Toa kiduku. Hatari, chuma hiki hapa.
Haya.
Ugeni mbona mkubwa? Semunyo. Hii imekuwaje kuwaje?
Hii hatari.
Hii hatari.
Jamani, mambo vipi? Mambo poa au sio? Kazi mmeielewa? Kazi mmeielewa? Mikono juu kama kazi mmeielewa.
Mbona kama watu wa Simba wanyanyui mikono vile?
Haya. Sasa bauti zote mmeziona, si ndio? Kwa hiyo kesho mapema hapa huko ndani, wakati mnaondoka mtapita kuchungulia ndani hapo, maandalizi yanaendelea. Kwa hiyo kuanzia kesho saa 6 milango itakuwa wazi, kutakuwa na burudani, kutakuwa na kila kitu, na fight kuanzia saa 8 zinaanza kuchezwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kama ambavyo mmekuwa mkitusapoti, basi na kesho mjae kwa wingi, si ndio jamani? Tuko pamoja na wakubali sana.
Semunyo, hii fight ilisemekana ilikuwa ni maneno maneno tu, kuuza nini sijui kwenye nani kiki na nini na nini. Mbona naona watu wanasaini ukweli ukweli hapa? Iko vipi?
Hii ni fight kama ilivyo fight, na mabondia walikuwa kambi na wamefanya mazoezi.
Kwa hiyo hii ipo.
Ipo. Sasa ndio itakiwa kuwepo.
Ngoja tupime uzito kwanza. Haya. Sauli hao. Tusaule. Wasaule. Tuone yaliyomo. Yamo.
Makofi kwenu.
Hatari. DJ wakati wanasaula tupe ngoma.